Ni sahihi kwamba Askofu Ngalalekumtwa anaadhimisha jubilei yake ya miaka 50 ikiwa ni tunda la jubilei ya uinjilishaji Kanisa Katoliki katika jimbo letu. Nilivyomfahamu baba huyu, kwanza amefanya mambo mengi katika kipindi chake cha miaka 50. Kama mchungaji amejitahidi kuliongoza kanisa lake katika watu mbalimbali aliyokabidhiwa akiwa askofu wa jimbo hili kwa muda huu wote alioishi. Yeye kama yeye amekuwa ni mchungaji hodari, amejitahidi sana katika maisha yake kuweza kuunganisha watu wake, mpadri, watawa, walei, kusudi waweze kuwa kitu kimoja katika kazi ya uinjilishaji. Na amejitahidi kuwalea watu hao ili waweze kutekeleza kazi ya umishonari, kwa sababu kila mbatizwa ni mishonari. Katika watu ambao, ukianza na mapadri, katika muda wake amejitahidi sana kuwaandaa mapadri kusudi waweze kuinjilisha, waweze kutumwa sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zimekusudiwa na wamishonari walipofika hapa Tanzania. Kumbuke kwamba Askofu Atilio Beltramino alianzisha kanisa la Iringa na vyombo mbalimbali, akijua kwamba shirika lake wangeweza baada ya kupanda mbegu ya Ukristo wangeweza wakaondoka, lakini mbegu ile ingeweza kuendelea kukua na yenyewe ikawa inatoa matunda mazuri. Kati ya mapato hayo ni askofu huyu ambaye kwa kipindi hicho na yeye amejitahidi kuweza kuinjilisha na kuimarisha vyombo mbalimbali vya kitume ili kanisa liweze kuendelea kama lilivyokusudiwa na mishonari. Yeye kama yeye, mchungaji hodari, mwaminifu kwa maisha yake, na amejitahidi kuwaangalisha watu wake waweze kuwa waaminifu kwa kile ambacho tumefundishwa na mishonari na kwa kile ambacho yeye amejaribu kuwafundisha. Kwa upande wa watawa, amejitahidi sana kwa muda wake kuweza kuwafundisha, kuwaelekeza waweze kukiishi kile ambacho waliamua kukiishi, na hivyo alijaribu kila mara kuwa nao, kuwalea, kuwaelekeza kusudi waweze kutekeleza lengo ambalo lilikuwa limeanzishwa na wamishonari ambao walikuwa wamefika kwa ajili ya kueneza Injili. Amejitahidi pia kwa upande wa walei kuanzisha vyama mbalimbali vya kitume ili kuendeleza utume katika kanisa letu la Iringa. Ndio maana unakuta kuna vyama mbalimbali. Halmashauri walei amejitahidi kuwalea kusudi waweze kufanya kazi hiyo. Mmoja wa kina mama, vyama mbalimbali vya kitume, vijana, mena ke. Kwa hivi hiyo imekuwa ni kazi ambayo alikuwa amekabidhiwa na amejitahidi vile alivyoweza kusudi utume uweze kuendelezwa katika nyanja mbalimbali kama ilivyokusudiwa na waanzilishi. Sasa wakati huu anaposherehekea miaka yake 50, imekuwa ni mfano mzuri kwetu kutokana na maisha aliyoishi na kazi aliyoifanya. Kimekuwa kielelezo kwetu, kwa maana kwamba na sisi ametupa mwanga wa namna ya kuishi kusudi kuweza kueneza Injili kama ilivyoanzishwa na wamishonari. Yeye sasa tungeweza kumuita babu, sisi kama watoto wake. Ametupa mfano mzuri wa kuweza kuiga katika kueneza Injili katika jimbo la Iringa. Ningeweza tu kusema kanisa la Iringa tayari Kama lilivyopandwa na umishonari, tuna kazi kubwa ya kuweza kuendeleza azma ile ambayo ilianzishwa na umishonari, hasa kuiishi Injili, kuyaenzi yale mafundisho ambayo walianzisha, mafundisho ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia, alituasa kwa njia ya hawa wamishonari. Kitu kikubwa sana ni ule uaminifu, ule ukweli katika kuishi Ukristo, na kila mmoja kutambua kwamba ana wajibu wa kuweza kueneza imani aliyokabidhiwa na wamishonari. Tunamtakia baba huyu azidi kuwa kielelezo kwetu, azidi kuwa na afya njema kadiri Mungu alivyomjalia, kusudi sisi nasi bado ni vijana tuweze kuendeleza umishonari ulioanzishwa na umishonari na ulioendelezwa naye katika jimbo letu la Iringa. Hilo ndio tungemtakia, na wote sote tuweze kuyafuata, kuyaenzi yale ambayo alitufundisha wakati akiwa anafanya kazi ya umishonari katika jimbo letu.